Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na msimamo wa ligi kuu ya NBC kwa msimu wa mwaka 2025, ikiwa michezo mbalimbali imechezwa katika viunga tofauti. Pasipo kupoteza wakati, klabu ambayo inaburuza mkia nafasi ya 16 ni KMC ambao wamecheza mechi 16 wakiwa na alama 8. Katika nafasi ya 15 Tanzania Prisons ambao wamecheza mechi 15 na alama 13. Nafasi ya 14 wako Mbeya City ambao wamecheza mechi 15 na alama 13. Nafasi ya 13 Fountain Gate ambao wamecheza mechi 15 na alama 15. Nafasi ya 12 Coastal Union ambao wamecheza michezo 16 na alama 15. Nafasi ya 11 TRA United ambao wamecheza mechi 13 na alama 16. Katika nafasi ya 10 wapo Mashujaa ambao wamecheza michezo 15 na alama 17. Katika nafasi ya 9 wapo Singida Black Stars ambao wamecheza michezo 12 na alama 19. Nafasi ya 8 wapo Wanasupa Nkurumkumbi kutokea mkoani Morogoro. Hapa tukienda kuongelea Mtibwa Sugar ambao wamecheza michezo 16 na alama 21. Nafasi ya 7 wapo Dodoma Jiji ambapo Dodoma Jiji wamecheza michezo 16 wakiwa na alama 21. Nafasi ya 6 Namungo ambao wamecheza michezo 16 na alama 21. Katika nafasi ya 5 wapo Pamba Jiji ambapo Pamba wamecheza michezo 15 wakiwa na faida ya mabao 5 na alama 24. Katika nafasi ya 4 wako Azam Football Club ambao wao wamecheza michezo 12 wakiwa na faida ya magoli 14 na alama zao 24. Nafasi ya 3 wako Simba Sports Club ambao wao wamecheza michezo 11 pekee. Katika michezo 11 wana faida ya mabao 14 wakiwa na alama 24. Nafasi ya pili JKT Tanzania kutokea Dar es Salaam. JKT wamecheza michezo 17 wakiwa na faida ya mabao 3 na alama 28. Anaongoza ligi kuu ya NBC ni bingwa mtetezi ambaye ni Young Africans Soccer Club ambaye yeye amecheza michezo 12 wakiwa na faida ya michezo 20 na wakiwa na faida ya mabao 28 wakiwa na alama 32. Kwa jinsi msimamo unavyoakisi, klabu inaongoza ligi ni Yanga, klabu ambayo mpaka sasa imecheza michezo michache ni Simba wakiwa wamecheza michezo 11, na klabu ambayo mpaka sasa imefunga mabao mengi ni klabu ya Yanga ambapo wana faida ya mabao 28, lakini klabu ambayo imeruhusu mabao mengi ni KMC ambao wapo katika alama ama tiati ya kushuka daraja. Tuambie kwa jinsi msimamo ulivyo. Je, ni klabu ipi ambayo unaipa nafasi kuweza kubeba ubingwa wa msimu huu? Toa maoni katika comment, kama kawaida tutakuja kuyasoma maoni yako.